Za Batani leo. Mimi naitwa kaka mkubwa Jiba Kiongozi, niite Edson Maziwa, Edson Mabele, pia niko na Saidi Saidi. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa, unyama ni mwingi.
Mzuka kabisa. Wewe ni moja kati ya makomedian ambao Cheka Tu ikiwa nafanya vizuri, wengi wao wanasema da, hichi nimeandikiwa seti, Saidi kanisaidia bwana, kanisaidia ndo maana nimepata kitu kizuri hichi. So inaonekana una IQ kubwa sana kwenye uwanja wa comedian. Inatokana na nini wewe kuwa na uwezo mkubwa kiasi hicho?
Mi na mara nyingi mi napenda kuandika kuliko kuperform.
Okay.
Kwa hiyo ikifika swala la mtu ambaye anahitaji ushirikiano kwenye swala la kuandika, huwa nampa 100%. Ndio maana na kwenye swala la kuandika kwa kuwa mnakuwa mtu zaidi ya mmoja, mnatoa kitu kizuri. Kwa sababu tofauti na performance. Performance ni wewe. Ila kwenye swala la kuandika unaweza ukashirikiana na zaidi ya watu wawili, watatu na kuendelea. Ya kwa hiyo ikifika swala la kuandika, as long as najua idea ni yako, ni swala la kuidevelop tu. Tuna develop, mwisho wa siku mtu akifanya vizuri, akiperform vizuri, tasnia inakuwa. Tasnia ikikua tunapata hela.
Okay. Turudi kwenye maisha ya kawaida before hujaja Dar, ndio. Comedian ndo imekuleta Dar.
Da mimi kuja kusoma.
Okay. Chuo. Chuo gani?
Na Tudako sasa hivi wanaita Datu.
Ambayo ni kina deal na nini?
Chuo kikuu kina course nyingi, ila mimi nilisoma Bachelor of Human Resource Management.
Okay. Human resource, okay.
Yeah.
Bwana HR. Lakini umemaliza chuo. Okay.
Yeah.
Na huja apply au ndo wakati unakaribia kumaliza ndo ukakutana na hii comedy search nini?
Hapana, mimi nilikuwa nasema nimalize tu chuo kwa sababu nilikuwa naona wasanii wengi wamesoma. So nilitaka kuwa miongoni mwao, ila sikutaka eti kwamba nimalize chuo nianze kutafuta kazi.
Okay. Okay. Lakini ulianza wakati kumbe uko Cheka Tu lakini still ulikuwa unaendelea na chuo.
Yeah, sure.
Okay. Na ulikuwa mwaka ngapi kipindi ambacho umeingia Cheka Tu?
Yeah. Wakati Cheka Tu inafanyika mimi nilikuwa mwaka wa pili.
Okay.
Yeah, baada ya Cheka Tu mwaka uliofuata na mimi ndio nilimaliza.
Okay. Kwa hapo tuna degree ya human resource.
Yeah.
Okay. Bana, ikitokea nafasi ya HR clown pale inabidi tukuite kaka. Noma sana.
Niwe pale kwa King.
Bwana wewe unatuajiri bana.
Hatari sana.
Wewe kwenye moja kati ya story ambazo nilikutana nazo, wewe umesoma na Joe Master, si ndio? Lakini pia kuna moja kati ya madansa ambao wanafanya vizuri pia, anaitwa Fina, naye umesoma naye. Hebu tuweke sawa. Huyu umesoma naye wapi mpaka wapi na huyu umesoma naye wapi mpaka wapi?
Jomasa nimesoma naye shule moja inaitwa Mwanza Secondary School.
Mwanza Sekondari naijua.
Yeah, Jomasa nimesoma naye form 1 mpaka form 4. Fina nikasoma naye Pamba Secondary School form 5 mpaka form 6.
Okay. Mpaka form 6. Oh, okay.
Yeah. Alafu MC Madevu nikasoma naye chuo.
Madevu chuo. Du, noma sana, noma sana.
Yeah.
Nataka tujue pia wakati unasoma na Joe Master chuo, si ndio? Wewe na yeye nani ambaye alikuwa anaonyesha kuna udalili wa kufanya hizi comedian?
Jomasa kwa sababu Jomasa alikuwa anaandaa show mpaka shule, yani hana mic, hana speaker.
Kweli? Na wakati anafanya wewe ulikuwa unamwangalia tu na ulikuwa upendi.
Kwa sababu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kuwa kiongozi, kwa hiyo mimi nilikuwa kama Mwigulu Nchemba fulani hivi.
Noma sana, noma sana. Kwa hiyo anavyosemaga Mwanza alikuwa star, ni kweli alikuwa star.
Jomasa alikuwa star pia, ni mtu ambaye alikuwa ana juhudi yani ya kuforce. Yani sehemu ambayo kuna ucheshi hata kama hawamtaki yeye ataenda tu.
Ataenda kuwachekesha. Okay.
Yeah, sure.
Noma sana, noma sana. So tulivyokuja Dar tukasoma chuo mwaka wa pili tukaingia Cheka Tu. Audition wewe ulienda kujisajili Mwanza au Dar?
Hapana, mimi kwa kuwa nilikuwa Mwanza ni mbali, alafu nadhani kama wiki inayofuata nilikuwa na mitihani. Nilienda kujisajili Dodoma.
Okay.
Nikafanya audition Dodoma, nadhani Dodoma tulikuwa mimi na Azaboy, Leonardo, ya nakumbuka hao, na kina TX.
Okay, na ambao ndo
Ambao wale hawakushinda kina TX na Azaboy, alishinda Leonardo. Na mimi mwenyewe sikushinda, kwa nika peke yake.
Kwa alipita Leonardo kwenye du, noma sana. Baada ya hapo
Nikarudi zangu Dar. Sasa Nikasema niendelee, niachane navyo au nitest mara ya mwisho. Nikasema ngoja nitest mara ya mwisho.
Okay.
Ambao audition ya mwisho ilikuwa inafanyika Dar.
Da, okay.
Kwa hiyo siku nikaenda Dar, ilipofika Dar nikajiandaa na audition ya Dar. Siku hiyo kwenye audition ya asubuhi nikaenda pale na Asma.
Sasa Asma ulikuwa unajua naye before?
Kwa sababu si nilikuwa naenda mazoezi ya comedy, kwa nikakutana naye sehemu mbalimbali kwenye majukwaa ya ku test material.
Oh. Okay. Na nani alikuwa nakupush sana? Bwana sikiliza, unajua.
Joe Master pia. Sababu Joe Master mimi siku namwambia, mimi nilifanya comedy kwa sababu niliona kama kuna vitu mimi nahisi mimi nilikuwa naangalia comedy ni wa nje.
Okay.
Sema kuna vitu comedy wa nje wanafanya Tanzania hatufanyi, kama zile roasting, yani kumtania mtu, yani sisi yani ni kama vile tulikuwa hatufanyi.
Okay. Okay.
Sasa unataka, nikasema ngoja mimi nitajaribu kufanya moja tu. Nikamwambia Joe Master, Joe Master ndo mtu ambaye alikuwa anaenda kuambia comedian wengi ambao mimi nilikuwa naangalia kwamba Saidi anajua comedy, maana nilimtestia pia material, alienda kumwambia paka Deo, akanipeleka paka kwa Deo nyumbani. Kwa Joe Master akaniambia fanya, yani wewe nimetoka kwenye audition ya Dodoma. Pia aliniambia audition nyingine tena fanya. Kwa audition ya Dar pia nilipata muda mzuri wa kujiandaa.
Okay.
Yeah.
Mmoja kati ya majukwaa ambayo alikuwa anafanya vizuri ni jukwaa la Baba Levo. Alivyoanzisha na nyie mlikuwepo tayari na Cheka Tu yenu, lakini pia watu baki walikuwepo. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, ni bahati mbaya tuseme, kukawa mwingiliano wa maneno kati ya nyinyi na Baba Levo, tena especially wewe, akawa anawataki ile comedian mkifanya kwenye bar to bar ile, akawa na criticize nini, mkapishana kimaneno, wewe ukaongea kwako, yeye akaongea kwake. Iliisha vipi ile kesi? Nowadays naona vitu viko sawa, yani hamna tatizo tena na Baba Levo. Mlimaliza vipi hiyo kesi?
Yani cha kwanza sisi zile zilikuwa sio show. Zile zilikuwa zinaitwa comedy club.
Okay.
Comedy club ni sehemu tofauti tofauti ambazo mchekeshaji huwaga anapita kutest material yake kabla hajaenda kwenye show. So comedy club mara nyingi huwaga inakuwa kwenye mazingira magumu. Yani kwa mfano pale ilikuwa ni bar ile. Kwa mfano ukifanyia mazoezi pale ukaweza kuchekesha walevi, means kuja kwenye show ya watu ambao wana akili timamu, yani ni show yako ni rahisi sana.
Yeah, sure.
Kwa Baba Levo alikuwa alianzisha platform ya comedy, ila alikuwa hajajua nini tunafanya pale. Yeye alikuwa anajua ni show kama show zingine.
Yeah.
Na uwezo ukawa anafanya show kila wiki.
Yeah, right.
Ilikuwa ni comedy club. So tulienda naye hivyo, baadaye akaja akaelewa, kila mtu akawa amekubaliana na mtazamo mwenzake, vitu vikawa vimeisha.
Ko mlikaa chini mkamuelewesha.
Tumeongea naye mara nyingi, vitu vikawa vimeisha hivyo. Kwa sasa hivi
Lakini ushawahi kupata nafasi ya kumuuliza why ya kwake imekufa kabisa?
Baba Levo si yake ilikuwa sio platform, alikuwa anafanya kama ni mwandaaji wa matamasha. So ni unajua platform ndio ina ile kawaida kwamba kila mwezi lazima nifanye show.
Okay.
Ila mtu akiwa kama promoter na yeye mwenyewe anaamua salini naweza nikawa free, nikawa na muda mzuri, nikaandaa event yangu moja nikapiga nikapumzika tena.
Okay.
Kwa sababu wasanii ambao anawatumia ni hao ambao wana perform kila mwezi.
Oh, wow. Sure.
So inategemea anaandaa lini, lakini pia inategemea ratiba za wasanii.
Lakini mfarakano wenu, matatizo yenu, watu wengi walipelekea kwamba maneno ya mtaani. Najua wewe uko karibu na Asma, lakini pia uko karibu na Koi. Ikawa nasemekana kwamba sio tu biashara ya kiushindani, sio kwamba chuki ya kwa nini nyie mnafanya bar to bar, lakini ni chuki za kimapenzi, like kati ya Baba Levo na Coy Mzungu. Koi ni mwanao sana, ni brother yako pia, ni bosi wako pia.
Na kama ni vita ya yeye na Baba Levo, sasa kwa nini waniingize mimi?
Wewe si ulitumika kama, kumradhi, ulitumika kama wanaita kibaraka wa Koi, kwamba bwana Fronti mwisho wa siku akijibu huyu tunamwataki huyu na huyu na huyu na huyu, kwa sababu kipindi kile na wewe ndo una introduce vitu, nadhani platform yako, ingawa haikuwa official, ilikuwa like tuseme platform una introduce na wewe event zako, si ndio?
Yeah. Mimi nilifanya event moja na mimi baada event yangu mimi nimekuja kufanya kipindi kingine kabisa baada ya show ya pili ya Mheshimiwa Rais, ndo walivyomaliza wakawa wananiataki vile, nikawa nasubiria wamalize nifanye event yangu.
Okay. Oh.
So kipindi ambacho tulipata Na Baba Levo.
Okay. Lakini sasa kwa wewe ukaribu wako na hao watu wote, tatizo alikuwa ni hilo kwamba like wanamgombania Asma,
Sasa sijajua kama walikuwa wanamgombania Asma, nadhani Asma anaweza kuwa na
lakini ulikuwa naisikia hiyo tetesi.
nimewahi kusikia lakini sasa sijawahi kuizingatia kwa sababu sijawahi kuona dalili hizo. Kwa siwezi pia kumsemea mtu, enda wenyewe wote watatu wakawa na majibu sahihi.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
Kwa hiyo mwanao lakini.
Ndio.
Hajawahi kuizungumzia yeye hata kwenye mkikaa hivyo washikaji, unajua washikaji tuoga tuwazungumzia tu kwamba bwana mnasikia wamenisingizia kitu fulani bwana.
Mimi ninavyojua ni yule ni mdogo wake sasa kuhusu issue yake ya mapenzi hapana.
Okay. Sema mdogo wake yuko vizuri, so far so good. Sio kitu kibaya pia.
Yeah.
Ulisema wewe ni moja kati ya watu ambao pia kwa muda mfupi watu walikuwataki ukimuondoa Baba Levo. Baada ya kufanya show ya pili ya rais yakatokea kutokea, ulishazungumza na media zingine, kitu kizuri pia. Jinsi ambavyo watu walikuwa wanakuattack kipindi kile, baada ya show ya kwanza watu wamefurahi, wamekupongeza, ukapata more interviews. Inayofuata ndio ikatokea ya kutokea, watu wakaanza kusema mtoto ana mazoea nini na nini. Hebu nipe experience ya kubeba ule mzigo wa watu kukuattack, kwa sababu Instagram kama reaction ilikuwa ni kubwa sana. Uliwezaje kuhandle hiyo situation?
Bahati nzuri sana mimi si baada ya ile show ya Mheshimiwa Rais, nilisubiri, nilichelewa kulala. Ilipofika saa 12 nikapandisha picha za event ile, then nikalala. Nadhani ile issue ya masuala ya kuattack ilianza mida ya saa 3.
Asubuhi.
Muda huo mimi nikiwa nishalala.
Kwa hiyo watu wanataka huo ni chochote.
Mimi nilikuwa sijui chochote.
Wow.
Ya, nakumbuka nikaanza kupigiwa simu nyingi. Sikupokea simu kwa sababu mimi najua tu mimi nikiwa nimelala hata ukipiga mara ngapi nakuwa na mute na mute. Nikiona nachanganya natoa mlio kabisa.
Okay.
Sasa akanipigia Ndaro. Kwa sababu Ndaro ni jirani yangu.
Mlikuwa mnakaa karibu, Sumeama sasa hivi.
Karibu. Yaani hata nilipohama sio kwamba nimehama eti hilo eneo mbali sana, yani bado ni jirani yangu.
Mbali. Okay, sasa.
So aliponipigia Ndaro nikapokea. Niaje shwari fresh fresh. Hem, shusha hizo posti kwanza. Posti gani hizo hizo posti asubuhi? Nikasema niliposti na usingizi au kuna kitu nimeadi?
Kitu cha tofauti.
Nikarudi kuiangalia ile posti, nikakuta mbona ni picha za event tu. Nikamwambia mbona hamna shida, kwani kuna nini? Akaniambia sasa siwezi kumtaja, akaniambia sasa nikaandika upuzi. Nikaenda kuangalia page ya huyo brother. Nikakuta kweli ameniataki, lakini sasa nikabaki na maswali. Hii kama ameandika hivi ananiataki, lakini yeye ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza jana nimeshuka stejini pale akaja kunipongeza.
Akakupongeza.
Kwa hiyo nikabaki nimeshindwa kuelewa. So nikachukulia kawaida. Baadaye nikaona post ya bro mwingine. Bro leo kuna shida gani?
Mbona ni ataki hivyo, umenifungia kazi.
Sasa ikabidi mimi sikufuta ile post. Nikamwambia mimi sifuti hii post mpaka ni sababu watu wananiambia nimekosea. Sasa kosa mimi silioni, kosa ni nini? Nilikaa mpaka mida ya saa 6 alinipigia spika wa bunge mstaafu Dr. Tulia. Sasa simu yake ilivyoingia nikasema ehe, sasa nishakosea kweli.
Hichi ni kimbembe hichi. Noma sana.
Sasa nikapokea, sasa nisikilize makosa yangu. Lakini kumbe nilikuwa sijakosea. Akaniambia Tusani vipi? Nikamwambia fresh shikamoo marahaba. Nikamwambia naona wamekufungia kazi. Akasema ni hatari. Achana nayo bwana, serikali haina Instagram. Nikamwambia nikamwambia sawa. Akaniambia uzuri hata wanaosema umemkosea yeye anasema hujakosea chochote. Toka muda huo ulikuwa ukiandika comment na kuangalia tu. Akili yaani wewe kama una tatizo la fuvu.
Noma. Familia wakati unapitia hiyo situation, baba au mama, kuna namna ambavyo walikuwa wanahofia kutokana na jinsi ambavyo watu wanakuattack?
Mimi familia yangu haijihusishi na mitandao ya kijamii.
Okay.
Baba yangu hajihusishi na mitandao ya kijamii. Hata mamangu mara moja sana yani. Yaani mamangu kwa mfano akiingia leo Instagram, anaweza akaanza kuniuliza story ambazo nishazisahau yani.
Oh.
Anaweza hata story za mwezi wa 11, hiyo ni zamani nishasahau. Yaani sio mtu ambaye anafanya. Kwa hiyo hata swala la mama kujua kama mimi kuna walikuwa wananiataki ni baada ya watu ndugu zangu wala baba huwa wanamuuliza. Kwa sababu mimi nilikuwa sipokei simu ya mtu.
Mimi mpaka dadangu ninayemfuata alikuwa anapiga sipokei.
Kweli. Ulijua tu atazungumzia kitu hicho hicho.
Mimi nilijua tu.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Lakini wewe umesema mama sio mfuatiliaji wala baba sio mfuatiliaji. Lakini wakati Mheshimiwa Rais wewe ni mmoja kati ya watu ambao siku hiyo ulimfurahisha kwenye tukio la kwanza la tuzo, si ndio? Mama Rais ni mtu mkubwa sana nchini. Mama ikumfikia taarifa kwa wakati kutokana pia yeye wao sio watu wa mitandaoni, baba na mama.
Oh, mi babangu anafanya kazi kwenye shirika moja. Kwa yani anafanya kazi na vijana. Kwa wale vijana walikuwa wanaambia umemwona zaidi.
Kwa vijana wanamwambia
Kwa hivyo kwa taarifa hizi zilipofika tu asubuhi ile ofisini, taarifa alikuwa ashazipata. Na mama pia alikuwa ashazipata kwa sababu ile kwanza tukio lilikuwa live, media zilikuwa nyingi kwenye hata kama utumii mitandao kwenye TV pia unaona.
Yeah, TV pia.
Lakini hata mabango pia aliona kwa sababu nilibandika mabango kama nimerogwa.
Nakumbuka. Noma sana. Watanzania wabaya sana jamani. Tulipata hela nyingi tu. Tulifanya nini?
Mimi nilikuwa na project zangu ambazo nilikuwa nazifanya, so baada ya kupata hela nadhani zilinisaidia kumalizia ili vitu vikamilike.
Nyumba nini?
Yeah, nyumba nilikuwa nimemaliza, kwa hiyo nilifanya tu baada nilifanya vitu vidogo vidogo.
Ukajenga finishing tu.
Nilikuwa nishamaliza kila kitu. Labda kuweka ukuta, garden hivyo vitu vidogo.
Nyumba yako ina garden kaka. Next interview tutaenda nyumbani kwako, tutakaa pale kwenye garden. Safi sana, safi sana. Gari yako ni aina ya Benz eh?
Masiri.
Ha? How much ile?
Ah, sio hela nyingi bana.
Kama milioni 50 fulani.
Sasa watu wasanii wana magari ya unajua, kwa mfano mimi kuna vitu viwili ambavyo sio muumini wa kufanya. Cha kwanza kutaja hela ambayo unachukua kwenye show.
Okay.
Cha pili kutaja hela ya vitu ambavyo nanunua au nafanya. Kwa sababu point yangu ni ya msingi tu. Unajua tasnia ya comedy ipo kwenye hali ya tunasema ya kukua. So niliwahi kusikia baadhi ya wachekeshaji wakisema mimi bila milioni 10 sifanyi show. Lakini si mimi sijajua wenyewe iko vipi kwao, lakini mimi nadhani sio kitu, yani haina sifa eti mchekeshaji kujisifia unachukua milioni 10, wakati ukiangalia tasnia nyingine watu wanachukua mpaka milioni 700, mia ngapi.
Sure.
Tuendelee kuipambania tasnia ili siku mtu tuje tusikie bwana amefunga leo bilioni. Sababu mimi naamini kwenye tasnia ya comedy mpaka leo hamna mtu ambaye ameshawahi kupewa, ukimtoa Joti na kile kikundi cha kina Masanja ya wachekeshaji wote ambao
Kwa hela ndefu kuwapita wale.
hamna mchekeshaji amewahi kupewa ubalozi wa milioni 50. Sasa kama hamna mchekeshaji ambaye amepewa ubalozi wa milioni 50, hakuna sifa ya kwanza kusema mimi na hela na nini. Tupambaneni, ipo siku mtu atalipa bilioni, mtu atalipa milioni mia ngapi kwenye mashow.
Sure, sure.
Then hapo utakuwa na hata ukitaja kwamba mimi sifanyi show bila, kwa mfano Diamond anapokuambia mimi sifanyi show bila sijui milioni 700, unaona kabisa ina make sense. Milioni 700 ni dream ya mtu.
Sure.
Milioni 10 sio dream ya mtu bro. Milioni 10 demu anaongwa.
Sure. Sure.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.